Leo nafikiri tumejisikia furaha kuzungumza na mtaalamu wa tiba na tiba mbadala, tiba asili, na tuko naye live leo hapa kupitia chaneli zetu za TV online. Tuna maswali mawili matatu ambayo leo utayasikia, ambayo tutamhoji huyu mtabibu juu ya mambo mbalimbali ya kijamii. Kwanza, umeupokeaje mwaliko wa Superwoman? Umetoka mbali mpaka huku.
Mimi nimepokea vizuri, nimepokea vizuri kwa sababu ni mama zangu ambaye nawaheshimu, nawapenda. Yaani ingekuwa ni mtu mwingine nisingekuja. Kwa sababu ni mama zangu ndio maana nipo. Kwa hiyo nimepokea kwa sifa zote. Kwanza ni mama zangu.
Sawa. Sultani, huoni kama unafanya ubaguzi sasa? Labda tukikuhitaji sisi watu wa hali ya chini tofauti na hawa Superwoman, maana ni Superwoman ni kitu kikubwa sana. Na watu wa chini wa kawaida tunaweza tukakualika kwenye shughuli mbalimbali za kijamii.
Superwoman sio watu wakubwa. Superwoman ni mwanamke yoyote ambaye anajisimamia. Ndo maana ya mama Superwoman.
Sawa.
Yaani sijui kama wewe mwandishi unaelewa hicho. Yaani Superwoman ni mwanamke yoyote ambaye sio kwamba anaweza kuwa tajiri. Mimi wale walioniita hawanizidi hela mimi, wala hawana thamani ya kunilipa, hawana. Ila kwa sababu ya usuperman wao, yani wamejitahidi, kama ni muuza karanga, muuza mchele, muuza si nini. Ila sasa kwa sababu kuna mama zangu, wazazi wangu wamo mle, ambayo tunaheshimiana, ni heshima tu. Ndio nimeona niko hapa.
Watu wengi wakisikia mtibabu wa jadi mara moja huwa wanapata picha tofauti kidogo. Wewe huwa unalichukulia mtazamo gani kama mtu akakuchukulia katika sura tofauti unapozungumzia swala la mtibabu wa asili?
Yaani unaonekana kama vile mlugaluga hivi, mtu mshamba, mchawi, yani jamii inakuogopa sasa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mganga wa kienyeji kabisa. Na kunisemea mitandao yangu nishajitambulisha hivyo. Mimi sio mwanasiasa, mimi sio kila kitu. Mimi ni mganga wa kienyeji. Na ndio maana hata kwenye serikali wanatoa vibali vya uganga wa kienyeji. Ukivikosea serikali itakuminya sheria zake. Kwa sababu kuna vibali, kuna sehemu pameandikwa usiwe mtu ambaye unachonganisha kati ya huyu na huyu, huyu na huyu na huyu. Wewe kama una dawa ni kama madokta wengine. Kama madokta wengine.
Sawa.
Madokta wa famasia, si madokta hawa wa hospitali. Binadamu tunachotetea hapa duniani, binadamu uhai wake uwepo, uhai wake. Kwamba mimi kama naujua binti shamba, nataka nikutibie wewe, unataka kufa upone. Na wewe kama wewe kabla ya kuwa mwizi usiwe mwizi. Yaani uwe tu ni mtu ambaye unaweza kuwasaidia watu wengine, wazazi wako, dunia, yani jamii iendelee. Na wewe na mimi ndio uwezo wangu.
Sawa.
Na mimi uwezo wangu ulipo, kuna swali lako.
Sawa.
Uwezo wangu ulivyo, mimi hata kama wewe ukija, kama una shida, mimi nitakusaidia kwa kipawa nilichopewa. Mimi ni mganga kweli. Kweli. Na mimi
Mbona tukuone ukiwa una kiashiria chochote cha uganga? Mfano,
cha kwanza hicho hapa. Hii ni hela. Nikimaliza hela milioni 2, milioni 3, hii zote ni hela. Kwa hiyo hii usiseme uganga. Hii ni hela, hata wewe unaweza kuvaa ukimaliza. Hii kuna hii kiashiria kingine kiko hapa. Hiyo ni elizi.
hebu nisogee kidogo, udambwi udambwi.
Hii ni elizi, hii ni elizi.
Sultani Mitimingi, unafanya tiba za aina mbili, dua pamoja na tiba asili. Gharama zako zikoje kwa mtu anayetaka kujua?
Bro, kuna gharama bro. Kwanza mimi kunipigia simu kuniona 100,000 uwezo usije kana 100,000 yako. Kwa sababu mimi na utofauti na waganga wengine, ndio maana huyu kaniuliza mbona hatukuoni una makacha una manini, ndio ilikuwa swali lake.
Ndio.
Sema nikawahi kumjibu kabla hajamaliza. Yaani swali langu liko hivi, swali la huyu. Yaani mimi sivai, yaani mpaka nionekane ule mganga wa kizamani. Ndio maana wa zamani walikuwa wanatisha watu. Yaani mganga mpaka atishike. Unajua mimi mganga Huwezi kunikuta na manyanganyanga na manini na manini. Utayakuta ofisini kwangu. Mimi nina ofisi nyingi tu. Ila utayakuta ofisini kwangu. Na ofisini kwangu yatakutibia na utafanikiwa. Ndio hicho. Na utaki usije mteja, usije.
Swali langu sasa.
Nitajiloga mimi, nitapata hela mimi.
Swali langu kuhusiana na swala zima la uganga. Uganga wako ni wa majini, wa kitabu, uganga wa asili,
Mimi na uganga wa kitabu, na uganga wa majini, na uganga wa kuota. Mimi ningekuwa naweza kufikiria ndoto nazoziota, kila mmoja angenitafuta.
Swali langu la kizushi sasa. Kwa hapo ulipo, sisi tuliopo hapa, nani anaweza akawa tajiri akamzidi mwenzie tulioshika kamera?
Uko sawa hapo ndo mmetafuta. Nyinyi mmetafuta kufanikiwa. Sasa mimi namtaja wa kufanikiwa, na asipofanikiwa tumuombee asife na mimi nisife.
Sawa.
Ili tuwe mashuhuda. Yaani nyinyi wote msife. Muone kama mimi ni muongo au sio muongo, kwa sababu wewe swali lako la muda mrefu,
Marengo.
la malengo muda mrefu.
Sawa.
Ungeniuliza la kesho ningekujibu la kesho. Sana kujibu la muda mrefu. Mimi hapa kwa sababu sijawaona wengine, waandishi wako wengi. Sijawaona. Naomba niwaone, naomba niwaone.
Yes.
Naanza na huyu.
Sanikiu, sogea.
Mimi naonekana
Tuona.
Yeah.
Sogea kule kwenye mic watu wakuone.
hapa inatosha.
Haya, hawa hapa tumewaona.
Naona.
Kuna huyu hapa pia, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu.
Sikilizeni bana, msimuonee wivu.
Sawa.
Hata kuja kuwa tajiri, hata akigombea popote atapita. Hata akiwa mwanasiasa yoyote atapita. Hata kuja kuwa tajiri ni huyu hapa.
Safi, safi.
Tajiri yetu ya.
Miaka yoyote, wakati wowote, saa yoyote.
Anaitwa Lankless.
Makofi tafadhali.
Simjui hata jina kwanza.
Sawa.
Sawa.
Anaitwa nani?
Anaitwa
Rankles.
Lankless Flenki.
Frenki.
Anaitwa Flenki. Unaweza kumuita Flenki.
Oya bro, jitunze.
Naam bro. Shukrani sana kaka.
Wewe ni kijana.
Ndio.
Kama una mambo ya maovyo, nimekutabiria mimi.
Nani mpita naye?
Ndio.
Amini hicho.
Shukrani sana bro.
Jipe miaka 5.
Sawa sawa.
Hiyo yani wala sikupangi. Kwanza sikujui kwanza, hata jina sikujui.
Sawa, kweli kabisa. Ndio.
Sultani, swali langu jingine ambalo ningependa kukuuliza ni kwamba Kakola Bulyanhulu ni sehemu yako ambao ulikuwepo hapa kabla tujaanza kukuona kwenye mandinga makubwa makubwa kama haya ulionayo kwa kipindi cha miaka iliyopita nyuma kidogo, ulikuwepo haya maeneo, na tumebahatika kukuona kwenye mitandao pia umerejea kwenye kipindi hiki cha kisiasa hili eneo. Vipi, unanyatia nyatia nafasi yoyote ya kugombea katika nafasi zilizo?
Mimi nikitaka kugombea nagombea hata leo. Dar es Salaam naweza nikapita. Lakini sijasema chochote. Mimi ujio wangu sio kwamba na kwa sababu ya uongozi. Kwanza mimi uongozi wangu unanipa. Wewe ukiniona. Jana nimehojiwa na mwandishi mmoja ambaye tumesikia wewe unataka kuchukua udiwani.
Kwamba
Mimi sio wa diwani. Level yangu sio udiwani. Hilo niwaambie.
ni level kubwa kidogo
Waambieni mimi level yangu ni kubwa sana. Na mimi sina level yangu mimi sio ubunge. Mimi na majini na yategemea ni majini. Mimi majini yananipa kwa siku moja zaidi ya milioni 100. Sasa mimi kwa siku, wakati hata mbunge anachukua milioni ngapi? 10. Sasa mimi naenda wewe unavyoniuliza hilo swali, mimi naenda kuchukua nini?
za kawaida kabisa.
Kwa sababu watu wote wanafuata hela. Hakuna binadamu hapendi hela.
Ndio.
Hayupo. Lakini mimi napenda heshima na adabu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Niwarudishe swali moja hapo nyuma hapo. Alikuuliza hapo mwandishi kwamba tiba zako zikoje bei yake, lakini kuna namna vitu tukaingiza habari nyingi. Nilikuwa nataka nifahamu kitu hapa, au baadhi ya watu hapo kuna namna tumewachanganya story ya nyuma kidogo kwamba ulisema kwamba kuonekana kwanza ni adimu, alafu pia kukuona tu ni 100,000.
Tiba
Unaweza ukaelezea kidogo hapa wakaelewa na ukawapa mfafanuo mzuri. Yaani ulisema tu kuona sio 100,000 na ni adimu sana.
nimefikia hapa hoteli gani mnaita hii?
Hii ni Katapela.
Kitapela.
Kitapela.
Yes.
Na Kitapela nafikiaga sio mara moja.
Ndio.
Mimi nafikia Kitapela. Kitapela nimefikia yule mwana Kitapela.
Ndio.
Yule mwana Kitapela.
Ndio.
Mshikaji wangu, ndugu yangu.
Ndio. Ndio.
Na adabu na kuheshimu.
Ndio.
Yaani duniani tuheshimiane tu.
Ndio.
Mengine yatakuja.
Sawa sawa.
Tukiheshimiana na adabu, usimwangalie mtu vibaya wala usimwangalie mtu kwa dharau.
Ndio. Sawa sawa.
Atakuheshimu kesho kutwa na mtondogoo atakutafuta. Na hapo heshima ndio inalinda. Matendo yani mdomo.
Kamdomo. Kuna mdogo mmoja anaitoka Kamdomo. Sasa yani unaweza ukakosea sehemu moja, na wanaosababisha watu wakosee ni waandishi wa habari. Maswali yenu haya hayo. Sasa mimi siwezi kukosea kwa sababu najiamini.
Sasa.
Najiamini kazi yangu.
Okay.
Sikiliza, katika maisha kuwa na adabu tu na heshima na utulivu. Mimi kuonekana na kujibu swali la pili nimeunganisha kuonekana, mimi 100,000 huna usije.
Ndio. Ndio. Sasa.
Huna.
Hiyo mbali na huduma sasa.
Yaani hiyo ni ya kuonekana. Matibabu na huduma.
Sasa wewe unaniona mimi hivi?
Yaani umesema kuonekana kama kumuona daktari.
Subiri nikuulize mwandishi. Wewe unavyoniona mimi sio buku bro. Mimi kuniona. Ukiniona hapa hapo ndo hapa hapo nitafanya yangu. Ila umelipa.
Melipa kwanza.
Kama vipi uwezi? Acha, mimi nitajiroga mwenyewe. Mimi si mganga.
Sawa sawa.
Mimi mganga ndio maana natengelea mandinga mnayataja hapa. Simetaja kuna mtu kataja ndinga.
Ndio.
Una V8 hiyo.
Bro, sio V8 tu. Nilishakuja na gari ngapi? Hii hapo V8 kanunue wewe. Uone mziki wake.
Basi kwa
Sikutajii gharama. Wewe igoogle kwenye mtandao, siku hizi vitu vinaonekana.
Sawa, kweli kabisa.
wazi wazi. Kwa mfano, kwa sababu kila mtu huwa na malengo na nia, mtu anayetizama interview hii sasa labda huwa ana nia ya kwamba anahitaji kuingia kwenye biashara ya uganga na utabibu. Ni vitu gani ambavyo anaweza kuvifanya ili akaingia kwenye uganga pasina kuvunja masharti au sheria za nchi? Anaanzia wapi ili kuingia kwenye biashara hiyo?
Kwanza nchi inatoa vibali vya uganga. Kwa wewe utasoma utaratibu wa uganga wa nchi. Usifanye hichi, fanya hichi. Ukipewa cheti hata shuleni, hata wapi. Sasa uganga una nchi yenyewe inajua tiba asilia inaita. Nchi. Hata Mama Samia rais. Mama Samia ni rais.
Ndio.
Anajua utaratibu wa kwamba mimi ni mganga. Kama kweli najua uganga, nisichonganishe mtu, nisimdhulumu mtu haki yake, nisifanye chochote. Kwa kuna vyeti vipo unapewa ili uwe mganga.
Unapitia.